Ya uzinduzi wa mradi wetu wa Tujenge Maridhiano Zanzibar ambao unatekelezwa na ndugu zetu kutoka shirika la Search for Common Ground chini ya ufadhili wa ubalozi wa Marekani hapa Tanzania. Ni imani yangu kuwa mradi huu tunaozindua leo utaleta mafanikio makubwa katika kuleta maelewano yatakayopelekea kuimarika kwa amani katika nchi yetu. Ndugu washiriki wa semina hii, mtakubaliana nami kwamba suala la kuwepo amani na maridhiano katika nchi yetu ni suala muhimu zaidi kuliko jambo lolote lile. Hii ni kutokana na kuwa bila amani na utulivu, shughuli za maendeleo zikiwemo za kijamii, za kisiasa na kiuchumi hazitoweza kufanyika ipasavyo. Ni juzi tu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizihimiza umuhimu wa wadau mbalimbali kukaa pamoja na kujadili umuhimu wa amani na maridhiano ili kujenga taifa imara litakaloweza kupiga hatua za maendeleo. Nipongeze shirika la Search for Common Ground kwa kuunga mkono lile wazo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wa semina hii, kukosekana kwa amani na maridhiano ya dhati katika taifa lolote ulimwenguni kutopelekea ugomvi, visasi na uhasama katika jamii na hivyo kusababisha mzozo na mifarakano isiyo ya lazima miongoni mwa jamii. Mifano ipo mingi sana katika ulimwengu huu. Tuangalie nchi za wenzetu ulimwenguni ambazo zimeingia katika mfarakano iliyosababishwa na kuvunja miko ya amani na maridhiano. Ni wazi kuwa hali zao ni mbaya sana hivi sasa. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu sisi kama Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuona kwamba hadi leo tunaishi tukiwa na amani na utulivu na mashirikiano makubwa katika jamii yetu. Leo hii tunaweza kukaa na kupanga masuala yetu ya kijamii, ya kisiasa na kiuchumi kutokana na kuwepo hali hii ya amani iliyokuwepo. Vinginevyo tungelikuwa hatuna amani, basi hata leo hapa tusingeweza kukaa kwa utulivu kama hivi tulivyokaa. Na nafikiri hata ukiangalia huu mchanganyiko wetu tuliokuweko hapa, kuna vyama tofauti, kuna dini tofauti, lakini vile vile kuna asasi mbalimbali ambazo hii inadhihirisha kwamba nchi yetu tunaishi kwa hali ya amani, na tumuombe Mwenyezi Mungu vile vile atupe imani hii hii tuliokuwa nayo ili tuendelee kuishi katika mashirikiano makubwa. Ndugu waalikwa, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza juhudi zote zinazofanywa katika kuhakikisha mradi huu wa Tujenge Maridhiano Zanzibar unafanikiwa na unatekelezwa kote Unguja na Pemba. Kupitia mradi huu tunatarajia kupata matokeo chanya, ikiwemo kuona wadau mbalimbali wakiwemo wanasiasa kutoka vyama mbalimbali vya kiraia, viongozi wa dini mbalimbali, tunashirikiana kwa pamoja katika kujenga nchi zetu, katika kujenga nchi yetu kisiasa, kijamii na kiuchumi chini ya mwamvuli huu wa amani na maridhiano. Ndugu waalikwa katika semina hii, imani yangu kwa mradi huu utatoa matokeo chanya ya kuendeleza na kudumisha maridhiano na amani tulionayo, hasa tukizingatia jinsi malengo ya mradi huu yanavyoakisi hali halisi ya jamii, kujumuisha wadau wote umuhimu wanaohusika kwa namna moja au nyingine katika masuala ya kudumisha amani katika nchi yetu. Aidha, kwa upande wa serikali tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano katika utekelezaji wa mradi huu ili kufanikisha yale malengo yenu ya mradi wenu. Kabla kumalizia hotuba yangu, tulipokea vile vile salamu kutoka kwa mwakilishi wa ubalozi wa Marekani. Yale ambayo alieleza, tunakuhakikishia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutaweza kuhakikisha kwamba yale maoni na ule ushauri ambao mnautoa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaishi kwa amani, haki za binadamu, demokrasi na utawala bora, pamoja na kuendelea na mijadala pale tunapokwaruzana. Tunawahakikishia kwamba hii tutaendeleza, na vile vile tunashukuru sana serikali ya Marekani kwa Kuweza kusupport project hii. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa moyo na tunaamini sisi serikali kwa upande wetu tutaendelea kutoa mashirikiano. Kabla kumaliza hotuba yangu, kwa mara nyingine tena napenda kuwapongeza viongozi wa shirika hili la Search for Common Ground wakishirikiana na ubalozi wa Marekani kwa kuamua kuleta mradi huu hapa Zanzibar, pahala ambapo pana chimbuko na maruirui ya mifarakano, hasa unapokaribia wakati wa uchaguzi. Nasaha zangu kwa viongozi wa dini, nasaha zangu kwa viongozi wa kisiasa, huu mradi naamini kwa kuwa mmesema hapa mtaendelea kuwa ndani ya mwaka mmoja mtakuwa mna vikao mbalimbali, kwa kweli mtatusaidia sana. Kuna dalili ambazo zilianza kujitokeza za kuanza kuleta chokochoko na vurugu ndani ya nchi yetu. Tunapokuwa kwenye majukwaa, hasa viongozi wa kisiasa, tunaomba sana kwa upande wetu serikali tujitahidini kukosoa kwa lugha iliyokuwa nzuri. Ukikosoa kwa lugha ya uchochezi, tayari hata wananchi wetu waliokuweko mitaani na wao lugha zile watazipokea kama zilivyo. Serikali kukosolewa ni wajibu wake, na ndio maana limewekwa Baraza la Wawakilishi ili kuwasemea wananchi kwa pale serikali ambapo haitendi vizuri, lakini vile vile kuelekeza serikali nini cha kufanya, kitu ambacho tunachokiomba hasa sisi wanasiasa. Narejea tena, viongozi wa dini tunawashukuru sana, tunafuatilia mahubiri yenu kwenye misikiti, kwenye makanisa na kwenye madhehebu mbalimbali. Mahubiri yenu mara nyingi mnahimiza amani. Basi naomba kwa upande wenu wanasiasa wenzangu, tuendelee kuhubiri amani. Kama pale tunapoikosoa serikali tuikosoe ili tujue wapi tunakosea ili tuende vizuri. Lakini lugha tukianza kuzichafua na hasa tukianza kutaja majina ya watu, hapo kwa kweli tutakuwa na kazi kubwa. Kwa hiyo kazi ya huu mradi itakuwa kubwa zaidi, kwamba tunakwenda mbele tunarudi nyuma. Kama nilivyosema awali, Zanzibar tumepitia historia kubwa, hasa inapokaribia uchaguzi. Sisi kwa upande wetu serikali tunaahidi tutajitahidi, hasa malengo ya rais wetu. Nafikiri kila mmoja anamuona tangu uongozi wake umeanza, ameonyesha kwamba hana ubaguzi wa aina yote. Amepita katika madhehebu mbalimbali. Juzi tulikuwa pale uwanja wa Amani, tulikuwa na madhehebu ya Kianglican, ametoa salamu zake, kila mmoja ameridhika. Katika misikiti mbalimbali, kila Ijumaa pamoja na wenzake wamekuwa wakiswali misikiti mbalimbali wakitoa mawaidha ya amani. Kwa naomba sana viongozi wetu ambao mko hapa, amani ya Zanzibar nyinyi mliokuwemo humu ndio mlioishikilia. Mkiweza kwenda vizuri, amani ya Zanzibar itapatikana. Lakini mkianza kufarakana nyinyi mliokuwemo humu, basi amani ya Zanzibar haitopatikana. Sitegemei kwa hizi sura ambazo nilizoziona humu, kwa nyuso ambazo nilizoziona humu, sitegemei kama tutakwenda huko ambako wenzetu hawa walioanzisha hili shirika wanakusudia. Baada ya hayo machache, sitaki niendelee kuwachosha, kwa sababu unajua kutakuwa kuna mada mbalimbali zitatolewa hapa ili sasa kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo mliokusudia yanafanikiwa. Sasa naomba nitamke rasmi kwamba nimeuzindua mradi huu wa amani na maridhiano Zanzibar. Nafikiri jina sijalikosea. Naomba niseme kwamba nimeuzindua rasmi. Asanteni sana.